Irene Ndauka, birthday girl wetu. Shughuli ilifana kwa kweli, watu wamekula keki, wameburudika, wamekula chakula, wameenjoy, wamekunywa vinywaji vya kutosha sana. Tuko naye hapa birthday girl wetu dada Irene Ndauka, dada mwenye matashiti yake mjini ambaye amefanya watu leo wameenjoy, wamefurahi katika siku yake ya kuzaliwa. Mambo vipi dada?
Poa, niambie.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Kwanza mimi niseme hongera kwa kupendeza.
Asante, nashukuru.
Umependeza sana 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 sana.
Asante sana.
Unaweza kutuambia nani ambaye amefanya hiyo kazi?
Mume wangu, mpenzi wangu, rafiki yangu, Baba P Tolo.
Amefanya umependeza namna hiyo. Na kwa upande wa saluni, nani amehusika mpaka wewe kukupiga makeup kali namna hiyo kiasi kwamba mpaka shughuli inaisha makeup bado iko mahali pake, haijachuja wala haijavuja?
Sana nashukuru. Aliyehusika kunipodoa, kuni make up ni Ali Mapongwe, Tel Aviv, Buguruni.
Yuko wapi hiyo?
Buguruni Tel Aviv.
Buguruni.
Ali Mapongwe.
Ali?
Ali Mapongwe.
I say Ali Mapongwe, ongela sana, unafanya kazi nzuri sana. Nimeona dada Irene Ndauka umepiga makeup moja ambayo shughuli inaanza mpaka inaisha, makeup haijachuja wala haijavuja. Lakini hii ni kutoka Uswahilini, sio kusema kwamba inatoka Ushuani, hapana. Hii ni Uswahilini. Ukae ukijua kwamba Uswahilini kuna watu wanafanya kazi nzuri sana tofauti na ambavyo wewe unafikiria. Dada Irene Ndauka, unaizungumzaje siku hii ya leo ya birthday yako?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa umri niliofikia mpaka leo niko mzima na afya, familia yangu iko wazima, mume wangu, watoto wangu. Nashukuru sana Mungu kwa hilo. Hivyo tu.
Kwanza unaweza kuniambia unatimiza miaka mingapi au ni siri yako?
Hapana, umri hauna siri. Mimi ni mkubwa, sio mtoto mdogo. Mpaka leo natimiza miaka 40.
Miaka 40.
Yes.
Hongera sana, umekula chumvi. Miaka 40 sio mchezo.
Asante
Kuna watu wameishia njiani hapa, lakini wewe upo unaendelea na maisha.
sana, wakiwemo dada zangu. Nashukuru Mungu na naendelea kupambana na bado nadai, napendeza.
Hiyo ni kumshukuru Mungu sana. Siku ya leo kwanza unaizungumziaje? Tumeona watu leo wamekula, wameenjoy, wamefurahi.
Na nashukuru kwanza Mungu, watu wamekula, wameenjoy, lakini yote kwa ajili ya Mungu kuniweka hai. Na pili alioniwezesha ni mume wangu mpenzi Tolu, mzee wa posta. Nampenda sana mume wangu, mpaka leo niko naye, tunazeeka wote na tutazikana. Pia napenda kuwashukuru watoto wangu kwa kampani zao, hawakuniacha kwa lolote, mpaka leo niko nao watoto wangu Aleni, Swaumu na Ailini. Napenda kuwashukuru na nawapenda sana watoto wangu
Hongera sana kwa kutimiza miaka 40 siku yako ya leo, na hongera pia kwa kupendeza. Mimi niseme shughuli ilikuwa pambe na ilikuwa poa, watu wameenjoy, wamefurahi.
sana.
Mtazamaji wa Uswazi TV Online, huyu hapa alikuwa dada Irene Ndauka kutoka pande za Buguruni, Rozana Buguruni, Ghana. Ni mmoja kati ya madada ambao wanafanya vizuri sana na wako nje. Hivi dada Irene, hivi kwanza unajishughulishaga na nini?
Mimi ni mfanya biashara na saluni zangu na grocery zangu, sio mama wa nyumbani Tabata.
Saluni yako iko wapi?
Grocery yangu iko Buguruni mahakamani, karibu na mahakama ya mwanzo ya Buguruni.
Mtu ambaye anataka kuja kwenye saluni yako, anataka umpendezeshe, anakupata vipi? Hebu mtajie, labda mtazamaji wa Uswazi TV sasa hivi anatamani kuja kwenye saluni yako ili uweze kumpendezesha. Mtajie namba ya mawasiliano pale iweze kufika ofisini kwako.
Namba yangu ya mawasiliano ni 0744 450 959. Ukipiga unanipata mimi Irene Ndauka.
Rudia tena aweze kuisikia.
0744 450 959. Karibuni sana Irene Saluni. Karibuni pia kwa vinywaji na pabu zangu Buguruni, karibuni sana.
Kwenye mitandao ya kijamii unapatikana pia
Napatikana FB Irene Ndauka, Instagram natumia Elimina Ndauka.
kwa jina gani? Haya, Facebook Irene Ndauka, Instagram Elimina Ndauka.
Elimina Ndauka.
Unaweza kumtafuta dada Irene Ndauka uweze kufanya naye kazi, sio mbaya, kutoka pande za Uswahilini. Hii hapa ni Uswazi TV, kwenye mic ni James Swazi, tuko pamoja Buguruni Rozana, na kati ya Tupendane Pub ambapo shughuli yetu imefana, shughuli ya birthday ya dada yetu Irene Ndauka. Ndio tunaimalizia namna hii. Hii hapa ni Uswazi TV mtazamaji.
Nikukumbushe kama bado hujasubscribe channel yetu, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Utagusa hayo maandishi kisha utagusa alama ya kengele, lakini pia utagusa neno limeandikwa all notification. Hii itakufanya kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali kutoka hapa hapa Uswazi TV Online. Kwa taarifa yoyote, kwa matukio, na kama una shughuli yako ambayo unahitaji na sisi tuweze kufika, kuweza kuifikisha Uswazi TV Online kama hivi dada Irene Ndauka ametuita na tukaifikisha kwako wewe mtazamaji, ukaweza kuona matukio yaliyojiri na kuburudika zaidi. Chini ya video hii kuna namba hapo chini, unaweza kutumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia WhatsApp, au unaweza ukatupigia, lakini pia unaweza kutumia ujumbe mfupi wa maandishi wa kawaida kwamba unatuhitaji katika shughuli yako, utatuambia tu ni sehemu gani. Sisi Uswazi TV Online hatuna iana, tunafika, tunachukua tukio, tunalifikisha kwa Waswahili waweze kuona tukio lilikuwa vipi, watu walienjoy vipi. Hii hapa ni Uswazi TV Online, matukio haya huwezi kuyapata kokote zaidi hapa hapa Uswazi TV Online. Asante sana dada Irene Ndauka, hongera kwa shughuli yako, shughuli imefana, hakuna malalamiko,
Asante Uswazi, asante sana Uswazi kwa kuja kunitembelea. Najua jina langu litazidi kukua na biashara zangu zitazidi kukua. Nashukuru sana, karibuni sana.
pamoja sana. Lakini pia tuko na MC. MC bwana, njoo tupige story. MC Majeshi. Huyu hapa MC Majeshi. Ukitaka huyu hapa ndo MC Majeshi. Tuko na MC Majeshi. Mambo vipi?
Poa mzima?
Uko fresh?
Niko poa.
Leo bwana umefanya shughuli yetu, umeiburudisha shughuli yetu. Hongera sana kwanza kwa hilo.
Asante.
Hongera kwa kazi nzuri. Umefanya kila kitu kimeenda sawa katika ile kuendesha shughuli yetu kutoka tunaita sisi tunasema watu wa Uswahilini, hatuna dogo. Sisi birthday kama harusi vile.
Kabisa.
Unamwambiaje mtazamaji wa Uswazi TV kuhusiana na kazi yako?
Napenda kumwambia mtazamaji wa Uswazi TV, sisi hatuna shughuli ndogo. Irene Ndauka alinipenda, ndio maana akanipa kazi. Kwa hiyo akaribie kwa mahitaji ya MC, mziki, video production, mapambo. Tuko kamili yani. Hapa kazi tu, majungu kwao.
Mtazamaji anayetazama saizi anatamani siku moja kufanya kazi na wewe, unaweza kumpa mawasiliano yako ili siku moja akikuhitaji aweze kukutafuta.
Nimpe namba ya simu.
Yeah.
Namba ya simu 0685 45 07 53.
Kwenye mitandao ya kijamii pia unapatikana.
Facebook unatumia Dickson Majeshi, Instagram MC Kimodo Classic.
Dickson Majeshi, MC Kimodo Classic.
Classic.
Bwana, niko na MC Majeshi, ni moja kati ya MC ambao wanafanya vizuri sana Uswahilini kwetu, na hii hapa ni Uswazi TV Online. Ukimuhitaji kwa shughuli yoyote, namba yake ya simu hiyo hapo ameitaja, mtafute ufanye naye kazi kwa shughuli za UMC, muziki na mambo mengine kibao. Hii hapa ni Uswazi TV Online. Asante kwa muda wako, asante kwa kutusherehesha.
Asante na wewe pia, karibu tena.
Nashukuru sana. Asante sana. Mtazamaji wa Uswazi TV bana, niko na Mr. Tolo. Huyu hapa ndo mume wa dada Irene Ndauka. Hongera kwanza kwa kupendeza.
Asante sana, asante sana.
Dada Irene Ndauka amesema anakupenda sana, anashukuru sana, amemfanyia vitu vizuri kiasi kwamba leo shughuli yake imefana. Kwanza unazungumzaje shughuli ya leo au siku ya leo ya dada Irene Ndauka kutimiza miaka 40?
Kwanza nimefurahi sana kwa kutimiza miaka 40 na vile vile napenda kumpongeza kwa kudumu na mimi kwenye ndoa. Mungu ampe maisha mema, amuongezee zaidi hapo alipofika.
Dada Irene Ndauka anatimiza miaka 40. Kwa upande wako wewe unaweza kutuambia una miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Kwangu mimi na miaka 52.
Hongera sana kwa miaka 52. Si haba. Umekula chumvi nyingi sana kwa sababu kuna watu wameishia njiani.
Okay, ukishavuka 50 na maana nimeshamaliza karne, nimemaliza nusu karne.
Ni kweli.
Ndio.
Tunashukuru sana. Hii hapa ni Uswazi TV Online. Sisi kazi yetu ni kuchukua matukio yote yanayoendelea Uswahilini na kuwapelekea watu waweze kuona ni vitu gani ambavyo vinaendelea, kwa sababu watu wengine wameshazoea kuona mambo yanayotokea kwa mastaa tu, sehemu za kishua. Lakini sisi Uswazi tukaona sio mbaya. Kwa nini tusichukue matukio ya watu wetu tuwafikishie pia watu waweze kuona na watu waweze kufurahi, waweze kujua ni vitu gani vinaendelea Uswahilini.
Mimi nashukuru sana kwa ubunifu wenu wa kuja mpaka Uswahilini, na Mungu aongezee zaidi, mwe wabunifu zaidi hapo, kwa sababu Mambo kama haya sio watu wafanye wakubwa tu, hata watu hali ya chini ambao wanakaa uswahilini nao wapate kufanyiwa mambo kama haya.
Ndio.
Mimi nashukuru sana.
Tunashukuru kwa muda wako, asante sana. Mtazamaji wa Uswazi TV Online, basi niendelee kukukumbusha kama bado hujasubscribe channel yetu, basi chini ya video hiyo hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, utagusa hapo, kisha utagusa alama ya kengele, kisha utagusa neno limeandikwa all notification. Lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram Uswazi TV Online, lakini pia Facebook Uswazi TV Online, Instagram Uswazi TV Online, lakini